Baba Mungu mweza yote, Mungu mwenye mamlaka, aksante kwa maana uko mwema. Aksante kwa sababu wewe ni wa ajabu. Jina lako ni jina kubwa. Wewe ambaye unayetujalia neema kuanza mkutano huu katika wewe, na umetujalia neema kufika siku ya leo ya mwisho ambayo tutahitimisha mkutano huu. Asante kwa ulinzi, asante kwa ukingo, asante vile vile kwa matendo yako makubwa ya ajabu. Muda huu ni muda wa neno lako. Bariki watoto wako, neno hili lipate nafasi ndani ya mioyo ya watoto wako. Nami siku ya leo nitumie kama vile utakavyo. Akili yangu inyamaze kimya, mwenyewe Baba useme ndani ya mkutano. Fungula watoto wako, neno itakapokuwa ikianguka, watoto wako wafunguliwe, kwa maana neno lako linafungula, linafariji, linabariki, linatia moyo, ni chakula cha uzima. Acha kanisa lote likushangilie kwa ajili ya matendo makubwa. Amina. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tutasoma kitabu kia Mathayo sura 2 na mstari wake wa kwanza hadi wa pili.
We read the book of Matthew, chapter 2, verse 1 until 2.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
Mathayo sura 2 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Matthew chapter 2, verse 1 up to 2.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
Yesu alipozaliwa katika Betlehemu ya Uyahudi
Jesus, after he was born in Bethlehem of Judah,
zamani za mfalme Herode,
during the times of the king Herod,
tazama wa majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Magi from the east came to Jerusalem, asked, where is the one who has been born?
Ni hapa ndio kunakuwa neno yetu.
Oh, that's where we find our topic.
Kwa hiyo mstari wa pili inasema hivi, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Verse 2. What does it say? Where is the one who was born? The King of the Jews.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Because we saw his star in the east and have come to worship him.
Kama uko na Biblia, sulinye pale nyota yake,
If you got a Bible, you can underline his star,
kwa sababu teme yetu ya leo
because our theme of today
ni nyota ya mtu.
is somebody's star.
Somo ambalo tutazungumza siku ya leo inasema nyota ya mtu.
The topic of today says the star of a person.
Kanisa tuseme nyota ya mtu.
The whole church, you can say someone's star.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Mbele niingie katika somo langu,
And before I dive into my message,
napenda kwanza ni shukuru kanisa la Holy Spirit,
I will firstly thank the Church of Holy Spirit.
nyote ambao mlipoanza mkutano huu na mpaka leo tunasema Mungu awabariki.
And since we started this conference, until now, we say God bless you.
Pamoja na ile nashukuru mchungaji na baraza yote
Together with that, I will thank the shepherd and all the baraza
kwa kutupokea mahali hapa.
for welcoming us.
Tunasema Mungu awabariki kwa upendo na umoja ambao mnaendelea na kunionesha.
We say God bless you for the love and the unity you've been showing to me.
Nasema Mungu awabariki.
I say God bless you.
Nashukuru vile vile waimbaji wote
I'm thanking all the singers
ambao walituburudisha juma yote nzima,
who have been ministering to us through the entire week.
waimbaji wa hapa
Our local singers
na waimbaji wageni ambao wametoka ngambo.
and our special guests.
Nasema vile vile Mungu awabariki pia.
We also say God bless you too,
Kwa kweli tulibarikiwa sana, na nimejua ya kwamba tutabarikiwa tena zaidi na Sakenda, itakuwa ni baraka kubwa sana.
because you've been truly blessed. And I'm sure that we'll be blessed also at 3. And it will be such a great blessing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord so far.
Naomba unifate vizuri kwa sababu unajua mara mingi mimi natembea kama vile mwalimu.
I request you to listen to me carefully, because I always flow as a teacher.
Ndiyo maana naomba unifate kabisa, ubaki kimya
That's why I request you to be careful and listen,
ili upate lile ambalo Mungu ameandaa kwa ajili yako.
so that you may intercept what God has prepared for you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kama vile nimesema ya kwamba
And as I said that
Somo yetu ya leo inasema nyota ya mtu.
Our today's theme says that somebody's star.
Na wiki nzima
And throughout all this week,
tulikuwa tuko tunazungumzia juu ya vifungo,
we've been discussing about the boundaries.
na hii somo ambayo tutazungumuza njo aina tano ya kifungo
And this, the topic that we'll discuss on, has got 5 types of bondage that so many people
ambao watu wengi wanafungiwa kupitia kuibiwa kwa nyota zao.
are imprisoned through being stolen of their star.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wakati tunasema nyota, sizungumuze ile nyota ambayo naonaka kule kumawingo wingo,
And as we talk about a star, I'm not talking about the star that you can see in the sky.
lakini nazungumuza nyota kibiblia.
I'm talking about a star biblically.
Unaona wahubiri wengi wanazoa sema nyota yako iliibiwa.
You see so many teachers, they say that your star was stolen.
Sasa ile nyota njo tutaona ni nini.
And that star, it's what we'll see what is it exactly.
Wakati tunasema nyota
And when we say a star,
ni uwezo ama atma ama hali ya mtu ya kesho.
it's power, or it is the authority, or somebody's being in the coming days.
Kwa ingine definition tunaweza sema nyota ni aina ya neema kutoka
In another definition, we can say a star is a type of grace coming from heaven, coming from heaven,
mbinguni iliyobeba kitu chema cha Mungu.
that carries something precious from God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa ufupi niseme hivi, kwa neno ambalo tunaelewa zaidi sana,
And shortly, I'd like to say this through the word that we really understand.
tuseme ya kwamba nyota
Let me say that a star
ni kipaji.
is a gift.
Ni kipaji.
It is a gift.
Nawaza pale ndio mtanielewa mzuri.
I think you listen to me carefully.
Mbele niingie katika somo hii,
And before I dive into this message,
ni mzuri kwanza kutofautisha, kwa sababu kuna watu wengi wanawazia karama
it is good that we put the difference. Because there are so many people, they think a gift,
kama njo kipaji.
it is a ministry.
Ni vitu viwili tofauti.
These are two things different.
Kuna tofauti ya karama
There is a difference between a gift
na kuna tofauti ya kipaji, na niongeze niseme kuna tofauti pia ya kipawa.
and a talent. And I'd like to say that there's a difference of a talent.
Ni vitu vitatu.
These are three things.
Sasa karama kwa Kifaransa njoo inaisema vizuri, inaita don.
And a gift in French, it says, well, it's called a gift.
Ni zawadi ya Roho Mtakatifu.
It's a gift of the Holy Spirit.
Sasa mtu anapata karama ni wakati anabatiziwa, anapokea nguvu za Roho Mtakatifu.
And someone gets a gift when they are getting baptized. They receive the power of the Holy Spirit.
Sasa Roho Mtakatifu akisha mjaza, njoo anamupa kitu ambacho tunaita karama.
And after being filled by the Holy Spirit, they receive something we call a gift.
Nawaza tunakubaliana kwa ile.
I think we understand each other at this point.
Mtu mwenye ayabatizwa kwa maji na kwa Roho
Someone who is not yet baptized
hawezi kuwa na karama.
can't have a gift.
Karama mtu anaipata baada ya kuzaliwa mara ya pili.
A gift, we get it after being born for the second time.
Roho Mtakatifu anaingia ndani mwake, njoo anamupa karama.
The Spirit comes within you and He gives you a gift.
Lakini sa kipaji
But a talent,
ni kitu kene mtu anazaliwa nacho.
it is something that someone is born with.
Njoo Kifaransa inaita talent.
That's what French call a talent.
Kitu kene mtu alizaliwa nacho.
It is something you've been born with.
Kipaji ni kitu ya kizalikio.
And a talent, it's something that originated from the birth.
Mtu anaweza kuwa hajabatiziwa, hayaokoka, lakini iko na kipaji.
Someone may not be baptized and they are saved, they're not saved, but they got a talent.
Tunasikia ba mingi ni bakahaba, anakuambia mie ninakuwa na ndoto,
That's why you see so many people are prostitutes. And they tell you, I can see dreams.
ninakuwa na maono.
I can see visions.
Ile ni kipaji, kwa sababu kipaji iko kwa watu wote, hiyo haichagule, ni kitu kene mtu anazaliwaka.
That's a talent. Because a talent is to everybody. It doesn't choose. It is something you get born with.
Sijui kama unanifuata vizuri.
I don't know if you're following me carefully.
Mfano, acha niwape mfano.
Let me give you an example.
Kuimba haiko karama, lakini kuimba ni kipaji, kwa sababu ni kitu cha kizalikio.
To sing is not a gift, but singing, it's a talent, because it is something you get from the birth.
Ukiangalia Diamond, si Diamond anaimbaka na iko na sauti ya mzuri, kwa sababu ni kitu cha kizalikio.
If you can see Diamond, Diamond can sing, and he got a beautiful voice because it's something he's been born with.
Kupiga miziki haiko karama, lakini kupiga miziki ni kipaji, ni kitu kene mtu anazaliwa.
Playing music, it's not a gift, but playing music, it's a gift, it's a talent. It's something that you get born with.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Najua utanielewa vizuri zaidi sana.
I know you'll understand me clearly.
Kuna mtu mwenye anakuwa na, unajua tuelewe hivi, kipaji inaweza kuwa mkiroho na iko mkimwili, kwa sababu nyota ambayo nazungumza mali hapa njo kipaji.
You know, if you understand that the talent can be in the spirit and it's fleshly. Because a star I'm talking about now, that's a gift.
Kwa ingine masemi ni kipaji.
In another of saying it's a gift.
Sasa hii kipaji inatumika mupitu mbili, inaweza kuwa mkiroho na inaweza kuwa mkimwili.
And this gift, it operates in two different things. It can be spiritually and it can be physically.
Kuna mtu mweneko na kipaji ya kushona, anitaere iko na ile kipaji, akusoma butayere, lakini ni kipaji yake tu.
There is someone who got a gift of tailoring. They got a tailoring gift. They didn't learn tailoring, but they got that gift.
Kuna mtu ambaye niliwahi kuona mtu mmoja
There is someone, I've seen someone,
anaweza tu kuangalia na anakuchapa.
they can see you and shape you.
Manake anakuona tu na anakuchapa na anajikuta tu ni ule ule.
They see you and they shape and you find you are the only one.
Sijui kama mlishaona watu ya vile.
I don't know if you've ever seen such a people.
Ule mtu yuko na kitu ambaye inaitwa kipaji.
That person has something they call a talent.
Kwa sababu kipaji haitumike tu mkiroho, lakini inatumika na mkimwili.
Because a gift doesn't operate spiritually, but it also operates physically.
Kuna mtu mwenye yuko na kipaji ya biashara.
There is someone who got a talent of business.
Yeye hata umupe 100,000 shile ataitumika mwenye inaendelea.
If you give them 100,000, they will work and it will grow.
Lakini kuna mwingine hata umupe 2 millions inafanya nini?
But if you give even a 2 million to someone else, it will get old.
Inaomba. Ana kipaji ya biashara, alijiweka tu.
Because they don't got a gift of business. They have just positioned themselves as a business person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ile ndio tunaita kipaji.
That's what we call a gift.
Sitakwambia kipaji ni nini kwa sababu muda inasonga mbele.
I'm not going to explain to you what is a gift because our time is pressing.
Tuseme hivi, Mungu alipoumba mtu,
Let me say this. When God created a man,
kila mtu alimfanya kuwa wa maana.
everybody, he made them to be precious.
Hakuna mtu mwene akuwe wa maana mdunia, kwa sababu kila mtu anapozaliwa Mungu anamupatiaka nyota, anamupatiaka kipaji.
There's nobody who is not important in the world. Because when everybody gets born, God gives them a star. He gives them a gift.
Sa unazaliwa, watu wengi hawafanyikiwake mu maisha kwa sababu watu wengi hawajue vipaji vyao,
And when you get born, so many people, they don't get successful in life because they don't know their talents.
watu wengi hawajue nyota zao.
They don't know their stars.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ile ndio inatumaka watu wengi wafanyikiwe.
That's why we see so many people are not successful.
Nyota inaonekanaka wakati mtu angali mdogo.
A star is revealed when someone is still young.
Unajua mtu mwenye na kipaji aionekanaki wakati mtu alishakomala, lakini wakati mtu iko mdogo kipaji ile inaanza jionesha.
You see, someone who got a gift, you can't see it as they grow up. But when someone is still a little boy, that gift will be showing up.
Na wazo muko wazazi, wazazi muko humu,
I think you got parents. Do you have parents here?
mara mingi wakati mnazala watoto, unaweza ona mzazi iko na watoto 5 10, lakini anajua huyu mtoto atakuwa mtu fulani,
Often when you give birth to children, you can see a parent has got 5 to 10 kids. But they know that this person will become this person.
kwa sababu ule mtoto tone ile kipaji inaanza kuchonesha na angali mtoto.
Because when you see the gift of this child, it's starting to showing up from the low age.
Kuko mtoto mwenye anapenda vya magari sana,
Other children love driving.
kuko mtoto mwenye anapenda vya kufundisha sana.
Others, they love to teach.
Mzazi anasema huyu mtoto uko sasa atakuwa pastere.
And then the parent will say that this child can be a pastor.
Nakumbuka siku moja wakati niko nasoma, nilikuwa niko mu première primaire.
I remember one day when I was learning, I was studying. I was in senior one.
Sa mwalimu anaenda, ninajikuta anaanza fundisha benzetu.
When I was in P1, when the teacher goes away, I find myself teaching others.
Sababu wakavundua wakasema huyu mtu ipo siku atakuwa pastere.
And then people say that this person one day will be a pastor.
Bakaanza niita pastere na ningali mu première primaire.
They started calling me a pastor when I was in primary school.
Ni kwa sababu Kipaji kinajioneshaka na mtu angali mdogo.
Because a gift always show up from the low age.
Na ndio maana bazungu abakuwake sa vile beusi.
That's why white people, they are not like black people.
Mzungu yeye anazala mtoto, anaangalia kwanza nyota yake.
When a white man gives birth to a child, they see first his star.
Akishajua nyota yake, ni pale ndio atajua huyu mtoto acha nimubebe ku masomo gani.
After knowing his star, that's when they know that this child, yet though I take him to a different school.
Ni tofauti na shebeusi.
It's different from us black people.
Utaona kila mtu anapenda ingie mpeda.
You see everybody wants someone want to be a teacher.
Eske watu wote njo walimu?
Is everybody born to be a teacher?
Watu yote njo bachuruzi?
Is everybody born to be a businessman?
Inafaa kuchunguza nini ambacho kimekuwa ndani ya mtoto.
It's what are you selling? Something that is within a child.
Utanielewa vizuri tu.
You'll understand me carefully.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Sa nyota ni kitu inawakilishaka mtu,
So the star, it's something that represents someone.
inawakilisha lengo lililomfanya mtu kuwa duniani.
It represents a purpose that made a human being to be in the world.
Sikia kitabu cha Yeremia sura 1 mstari wa 5.
Listen to the book of Jeremiah chapter 1 verse 5.
Mungu yuko anamwambia Yeremia aseme, kabla sijakuumba katika tumbo
God is telling Jeremiah that before I created you in a womb, I knew you.
nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
And before you come out, I sanctified you. And I've set you to be a prophet of so many nations.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yeremia ye unabii, kukuwa nabii ilianzia mtumbu.
Jeremiah, to be a prophet started from the womb.
Ni kipaji ambapo Mungu alikuwa alishamupa tangia muweke mtumbu.
It's a gift that God gave to him from the belly of his mom.
Ndio maana Mungu yuko anamwambia, wakati ulipokuwa uyazaliwa nilikujua.
That's why God is telling him that before you were born, I knew you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Unajua mtu kuwa presida ni kitu kene Mungu alimtayarishia na angali mtumbo.
You know, someone to be a president, it's something that God has purposed for them in the belly.
Mungu alijua kama fulani atakuwa mchungaji.
God saw that this person will be a shepherd.
Unaweza dharau mtu ni mlevi, lakini kama Mungu aliweka kipaji ndani mwake ya kichungaji, utaona siku mwana okoka na anatimiza misio ya Mungu.
You may neglect someone because they are drunk. But if God has put a gift in them of a shepherd, you see one day they get saved and they accomplish the mission of God.
Ndio maana usidharau mtu ni mpagani, kwa sababu wengi walikuwa ni wakahaba, wengine walevi, lakini leo wamekuwa ni wachungaji wazuri.
That's why do not neglect people because they are pagans. Because they may be a prostitute. Others were drunkards. But today, they are good shepherds.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Mule mtumbu Mungu alikutengeneza.
In the womb, God has shaped you.
Anajua siku moja utakuwa bibi ya mchungaji, utakuwa raisi, utakuwa malkia.
And he knew that one day, you'll be a wife to a shepherd. You'll be a president. You'll be a queen.
Ni kitu kile kilianzia mule mtumbu.
It is something that is rooted from the womb.
Haleluya.
Amen.
Niseme kitu kimoja,
Let me say something.
elimu
Knowledge
haiwezi kuleta nyota,
can bring a star,
lakini elimu inaweza kunoa nyota.
but science can take away the star.
Sijui kama mnaelewa pale vizuri.
I don't know if you understand clearly here.
Unajua ya kwamba kuna mambo mengine hatuwezi pata kwa elimu.
You know that there are other things we can get through science.
Unaona watu wengi wanasoma wanapenda wakuwe watu fulani.
Some people learn so that there may be someone.
Kusoma sio vibaya, lakini elewa hata usome domene fulani, kama Mungu akuweka ile nyota ndani mwako, sio kusema kama elimu ndio itafanya nyota ile inaingia ndani mwako.
Studying is not bad, but know that yet you study a certain field, if God didn't put that star in you, it doesn't mean that science will make that star come in you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuhubiri, unaona mara mingi ba mingi banawazia ya kwamba wakati mtu anasoma teolojia ndio atajua kufundisha.
You know, often, so many people, they think when someone goes for theology courses, they will know how to teach.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kusoma inanoa tu ile kitu ambayo Mungu aliweka ndani mwako.
Studying shape the thing that God has put in you.
Ba mingi ni ba licenciés en théologie, wengine ni ba docteur, lakini ukiwaambia bafundishe, vraiment unaona anashindwa.
But they have grades in theology. Others are doctors. But if you tell them to teach, you see them failing
Ni kwa sababu hana ile nyota.
because they don't have that star.
Alijaliwa tu neema kusoma, lakini nyota ni kitu kingine.
They were favored to study, but a star is something else.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nyota ni kitu kingine.
A star is something else.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nakumbuka siku moja nilikuwa nasindikiza mke wangu kuzala
I remember one day, I was escorting my wife to go and give birth to a certain hospital called Panzi.
kwa hospitali moja wanaita Panzi. Na tulipofika kwa hospitali nilibaki pale usiku yote.
And as we reached the hospital, I spent there the whole night.
Nikaona jinsi wanawake wenye mimba wanatesekaka, wapendwa.
And I saw how pregnant women are suffering.
Unaona munganga iko nazalisha mtu, iko na mbulula masikio,
You can see a doctor is helping them while grabbing their ears,
aseme we mama, we njoo wa kwanza kuzala.
telling them, you mother, are you the first to give birth?
Mnaona sasa mfano ya mtu mwenye alisoma na hana nyota.
You see an example of someone who studied without a light, a star.
Ni kwa sababu hana nyota.
Because they don't have a star.
Sasa hawezi jua kufanya kazi.
And they don't know how to do that work properly.
Sasa lakini mkikutanana na munganga mwenye iko na nyota, atakupembeleza mpaka wewe peke unajisikia vizuri, kwa sababu yeye malgré alisoma lakini ana nyota ndani mwake, ni kazi yake.
But if you find a doctor who is gifted, they will care on you until you yourself, you feel good. Because yet though they studied, but they got the star within them. It is his work.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndio maana nyota inafanya mtu anajua kazi zaidi, anajua chapa kazi zaidi sana.
That's why a star makes someone to know the work more, and they know how to work well.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kujua kujenga nyumba sio kusema kama ulienda soma.
Knowing how to build a house doesn't mean you went for school.
Kuna wengine hawakuisomea, lakini akikujengea utawaza ni engineer mkubwa.
Some people didn't study for it. But as they build, you think they're a great engineer.
Ni kwa sababu yeye amekuwa na nyota ndani mwake.
Because it's because then they got a star in them.
Nako mwingine alivisomea, lakini akijengo tona ni bure.
And some other, they went to school, but as they build, you see that they build nothing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa mudunia kila mtu ana neema yake.
And in the world, everyone got their own grace.
Wapendwa, msikuwe mnadharau watu.
Brethren, do not look down on people.
Kila mtu iko wa maana.
Everybody is crucial and important.
Pielewa unajua, mwingine apijue.
What you know, someone else don't know it.
Ndio maana naweza kuwa commerçant, lakini sijue shona nguo.
That's why you can be a business person, but I don't know how to tell a cloth.
Nikitafuta shona, naenda kumweneko na neema ya kufanya nini?
And as I try to tell her, and there is someone who got a grace to do tailoring.
Ya kushona. Unaweza kujua shona nguo, lakini huko korodo.
You may know how to tailor clothes, but
Utaenda kumweneko na nyota ya nini?
you go to someone who got a star of tailoring.
Sasa mudunia kila mtu ni wa maana.
Everybody is important in the world.
Ndio maana mkanisa tusiko tunadharau watu, kwa sababu kila mtu iko wa maana mkanisa.
That's why within the church, let's not look down on people, because everybody is important in the church.
Kwa sababu pienea ujue, mwingine anabijua.
What you don't know, someone else know them.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Unaona makanisa mingi banakuwa na upendeleo sana.
You see so many churches, they really neglect people.
Maanake banajua kama Bakristo bazuri ni wale watu ya makarama.
And they think good believers are the ones who got gift.
Bena ukipiga ngoma watarukaruka.
Those who you can play the drum and they jump.
Hapana.
That's not it.
Mtu anaweza kuwa fanye huduma lakini ni wa maana mkanisa.
You may minister, but they are important in the church.
Kwa sababu anaweza kuwa na karama ya kutabiri, ya kusema kwa lugha, lakini yawezekana ni menuisier.
Because they may have a gift of prophecy and they know how to speak in tongues. But it's possible they are merciful.
Kunaweza kuwa kitu ene kijengwa kukanisa, anasaidia.
There is something that can be done in the church and they will do it.
Kanisa inaweza kuwa inajenge na acha ba maso biko ndani ya kanisa.
People are leaving Mason to stay in church.
Ndio maana ndani ya kanisa kila mtu ni wa maana.
That's why in the church, everybody is important.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Na kila mtu yuko na gisi Mungu alimuita.
And everyone has a special call.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wewe unaweza imba lakini haujui kupiga ngoma.
You may sing, but you don't know how to play drum.
Inafaa uko na haja ya mwenye anajua piga ngoma.
You need a drum player to Come and play for you.
Unaona mara mingi mie napenda imba sana, lakini siujue imba wapendwa.
You see, often I love singing, but I don't know how to sing.
Nikiimba utawaza ni kibombobombo njeko na ngoroma.
If I sing, you think it's a bird singing.
Lakini hakuna kitu imenijenga sawa vile nyimbo wapendwa.
But there is nothing that really ministers to me as singing.
Kuna wakati naambia Mungu ukinifanyia hata na mimi nijue imba hata kidogo.
Sometimes I tell God, why would you make me to be even a simple singer?
Njoo kanisa ile.
Because that's the church.
Pamoja wanaimba, pengine wanahubiri, pengine wanapiga ngoma, pengine wanapiga nzeze.
Some sings, others are preaching, and others are playing drums, others are playing instruments.
Na pale tunajenga mwili wa Kristo, kwa sababu kila mtu iko na neema yake.
And at that time, we build the body of Christ because everyone has got their own favor.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ambia mwenzako kila mtu iko na neema yake.
Tell your neighbor, everybody got their special grace.
Sipende makanisa za kupigana vita.
I don't love churches that fight against each other.
Acha kila mtu atumike kupitia neema ambayo Mungu alimupa.
Allow everybody to work related to the grace God has given to them.
Roho Mtakatifu ni ya watu wote.
The Holy Spirit is for everybody.
Kuko wengine makanisa utakuta tu mmoja anatabiri yake,
There are some other churches you find only one person is a prophet.
mwingine akitabiri wanafanya nini?
And as someone else wants to prophesy, they shut them off.
Banamzimisha. Kuko wengine makorali ambao mmoja tu ndio anapashwa imbisha.
There are some other choirs, only one person can lead.
Kila mtu iko na neema yake.
Everybody got their own grace.
Kila mtu iko na gisi yake.
Everybody got their manner of doing things.
Usipende ufundishe saa vile mie.
Do not want to teach as me.
Tembea na neema yene uko nayo.
Walk with the grace that God has given you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sunona mchungaji Matosa anafundisha na rukaka.
You see, whenever Mchungaji Matosa is preaching, he's jumping.
Hata niko namsikilia Toruma anasema Mungu wangu asianguke.
And sometimes I feel pity for him to not fall.
Unaona anaruka, anakimbia, anasote.
You see him running off, and then he jump.
Lakini sasa mimi ukiniambia vile siwezi weza.
But if you tell me to do the same, I won't be able to do it.
Siwezi weza vile.
I won't be able to do that.
Ni kusema Roho anatumikisha kila mtu jinsi atakavyo.
It means the Spirit uses everybody in the way he feels like.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa ile ndio watu wengi wanashindwa kuelewa.
That's what so many people don't understand.
Ile ndio watu wengi wanashindwa kuelewa.
That's what so many people don't understand really.
Wewe unapenda fulani ya kufanane.
You just want someone to resemble to you.
Haviwezi kwa vile, kwa sababu kila mtu iko na neema yake.
We can be the same because everybody got their own grace.
Kila mtu iko na jinsi Mungu alimuita na jinsi Mungu anavyomtumikisha.
We all got the way God called us and the way God is using us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Sasa nyota ina faida karibu ine.
So the star got four advantages.
Faida ya kwanza ya nyota inamfanya mtu ajue kazi sana.
The first advantage of a star, it makes someone to know how to do the thing properly.
Inafanya mtu ajue.
It makes someone excel.
Acha niwape mfano.
Let me give you an example.
Wakati tulikuwa tunasoma, kulikuwa wale ba professeur ni ba licencié na tulikuwa na ba T4.
When we were studying, there was those professors, they are graduates, and they are those who got diplomas.
Lakini utaona ule licencié
But when I see the graduated one, they studied,
alisoma lakini hana nyota ya kufundisha.
but they don't have a star of teaching.
Sasa anaanza fundisha, batu wanaanza sinzia masomo.
As they're teaching, people start to sleep in the class.
Lakini T4 akifundisha, utaona kila mwanafunzi anatingiza kichwa.
But when a diploma one starts to teach, you see every student is shaking their head and accepting that he knows how to teach.
Anasema vraiment huyo anajua. Ni kwa sababu T4 yeye iko na nyota ndani mwake, lakini licencié alisoma tu lakini hana nyota.
It means that the one who got a diploma has got a star in them. But this graduated one, they just started, but they don't have a star.
Ndio maana nyota inafanya mtu ajue kazi zaidi.
That's why a star makes someone to know how to do the work in a special way.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana wapendwa, usikuwe unajifananisha na mwenzenyu.
That's why, brethren, do not try to resemble to somebody else.
Ukiona mwenzako anaendelea mbuchuruzi, usiwaza sana ukiingia utakuwa sa yeye.
If you see someone excelling in business, don't think if you step in, you'll be like them.
Yawezekana yeye ana ile nyota ndani mwake, lakini wewe hauna ile nyota.
Because them, they got that star in them. But you, you lack that star.
Na wewe jifunze nyota yako ni nini.
You need to know what is your star.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Faida ya pili ya nyota,
The second advantage of a star.
nyota inafanya mtu wamtafute.
A star makes people to look after you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nyota inafanya mtu wamtafute.
A star will make people look after you.
Mtu mwenye na nyota anatafutiwaka.
Someone who got a star, they always look up for him.
Andiko ambayo tumesoma,
The passage that we read,
Yesu amezaliwa, na katika Yesu kuzaliwa pene waliona nyota wa majusi wa mashariki wakaenda kumtafuta Yesu, kwa sababu waliona nyota yake inawaka.
Jesus is born. And when Jesus is born, those who saw the star, they are the Magi of the east. And then they went to search for Jesus. When they saw his star shining, my brother.
Wapendwa, wakati nyota inawaka, watu wa kutoka mbali na karibu watakuja kukutafuta, watakuandikia vibarua, watakualika.
And when the star is shining, people from far and near will come to look after you. They will write letters to you. They will invite you.
Ni kwa sababu tu ya nyota ambayo imekuwa ndani mwako.
It's because of the star that is within you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu ambao wanapata maaliko mingi,
There are people who receive letters
ni kwa sababu nyota inaangara.
because a star is shining.
Nyota ile inafanya watu wa kutoka fasi yote wanakia kutafuta.
That star is making people from all around the world to come to you.
Hata unakia kuvilaje, nyota itafanya watu wanatoka mjini wanapanda kuvilaje wakuja kukutafuta, kwa sababu kuna kitu kimekuwa ndani mwako.
And yet you are coming from a village, the star will make people that comes from town and they look for you in the village. They come to search for you because you got something that's within you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Njoo nyota ile.
That's a star.
Unaweza kuwa mwimbaji, lakini watu wako wanakualika, ni kwa sababu nyota inawaka ndani mwako.
You can be a singer, but people are inviting you. It's because the star is shining in you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jambo ya tatu, nyota inaleta mtu kujua kucreate.
The third thing, a star bring a spirit of creation.
Inafanya mtu anajua kucreate kitu fulani.
It makes you having a spirit of creativity.
Ukiona mtu alisomaka anasema yeye ni licencié mais hana kazi,
You see someone went to school and they said they graduated without having a job.
maanake ule mtu hana nyota, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo inaomba kucreate.
That person doesn't have a star. Because there are some other things that require creativity.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ulisoma kinganga, unajua ni hauwezi create.
You studied medicine. Why can't you create?
Ulisoma huko pedagogue, unafika mahali hapo nasema ninakosa kazi.
You studied, you are a teacher. You reach and you say you lack a job.
Fungula masomo, andika koepe Tumaini ama Tupendane, anza na baby class kwanza, kesho yake utatia baby 2 na kadhalika.
You can open a school. And right there, EP Hope. Start with baby class. And tomorrow baby 2. And so on.
Ni kwa sababu nyota inafanya mtu anajua kucreate kitu.
Because the star makes someone having the spirit of creativity.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Mtu mwenye na nyota asubiri yake sasa apate kazi, yeye ana create tu, anaweza hata create kampuni kwa imani tu, na anasema hapa siku zijazo nitapata wafadhili.
Whoever got a star doesn't wait to get a job. They create something. They can create even a company by grace. And they say here, in some days to come, I'll be having helpers.
Ni kwa sababu iko na nyota ndani mwake.
It's because they got a star of creativity.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Faida ya tatu ya nyota,
And the fourth advantage of a star.
nyota inafanya mtu,
A star makes someone.
inaleta attirance,
It brings a spirit of attraction.
maanake inakufanya uvutie watu.
You get a spirit of attracting people around you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Maanake utaona ya kwamba wakati umekuwa na nyota, watu wote watakupenda, watu wote watakujali, kwa sababu inaleta kitu ambacho tunaita mvuto kwa watu.
Because you see that when you got a star, so many people will love you. Everybody will care for you. Because it brings something that we call attraction.
Watu watatamani wakusikie, watu watatamani wasikie vile unasema na kadhalika.
People want to hear you. They want to listen to what you're saying. And so on.
Ya tano, faida ya tano ya nyota, nyota inaleta acceptation, maana inaleta kibali.
The fifth advantage of a star. A star brings approval.
Okay, inaleta kibali nyota.
It brings favor.
Hata fasi kwenye ungifikaka, nyota inafanya unakuwa na kibali.
Whenever you can reach, a star makes you having access to that place.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nyota inafanya pana kuelewa kule, unapata kibali.
It makes you that people understand you there and you get a favor.
Nyota inaweza tosha mtu hapa, inamubeba Amerika, unapata kibali Australia, unapata kibali Europe, unapata kibali dunia yote nzima, kwa sababu ya ile kipaji Mungu alimeweka ndani mwako.
A star can take someone from here and takes them abroad, and you get a favor in Australia, you get a favor in Europe, you get a favor all over the world because of that gift that God has put in your heart.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nimalizia si niseme hivi wapendwa, kwa maana muda wetu unasonga mbele.
Let me finish by saying this thing, because our time is rushing.
Unajua malgré nyota,
You know, in spite of having this star,
bene banaona nyota ba kwanza ni bachawi.
those who see the star in a first position, they are witchcrafts.
Bachawi komo banyoshe mkono na balozi.
Do we have witchcrafts in the room?
Hamuna hata mmoja.
There's no one here who's a witchcraft.
Bale watu wanasikilia kazi zao haya.
Those who feel shame of their work.
Sa mtu anapozaliwa,
When someone get born,
bachawi na balozi njo wanaonaka nyota ya mtu wa kwanza.
the witchcrafts, they are the one to know that star.
Wanajua kwamba huyu mtu mwene anazaliwa kesho atakuwa bibi ya mfalme, kesho atakuwa president, kesho atakuwa mchungaji, kesho atakuwa mtu fulani.
They know that this human being who is getting born, tomorrow, there will be a wife to the king. Tomorrow, there will be a president. Tomorrow, there will be a shepherd. Tomorrow, there will be someone else.
Ulimwengu wa giza inatafuta namna watakunyang'anya ile nyota.
And the spiritual darkness, they are looking for a way of how they can grab out that stuff from you.
Na niwaambie hivi Bakristo, Bakristo bengi wanabakia bikongolo.
And let me tell you, brethren, so many believers are remaining empty.
Balisha banyang'anya nyota.
They have taken away the stars.
Nyota zao haziangare tena.
Their stars are not shining.
Ndio maana mara mingi tunaleta watoto mkanisa.
That's why often we bring children in the church.
Wewe mzazi unapozala mtoto, leta yeye kanisani bambariki, bachunga.
And as you give birth to a children, you bring them to the church to bless them.
Ile inasaidia kuchunga nyota yake.
It helps to sustain his star.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa nyota, ulimwengu wa nguvu ya giza inaibaka.
So the star, in the spirit of darkness, it grabs it out.
Na wakati inaiba, inakuacha unabaki vile vile.
And whenever it grabs it out, it leaves you empty.
Kumbuka Yesu wakati alipozaliwa,
Remember, when Jesus was born,
jina la Bwana libarikiwe.
praise the name of the Lord.
Biblia inasema ya kwamba Herode akasikia ya kwamba kuna mfalme anayezaliwa, akatamani azimishe nyota ile, kwa sababu aliona huyu mtu mwenye anajiita mfalme kule mbele atakuwa mtu mkubwa, hayawezekana atanipiga kudeta.
The Bible says that, and Herod, he heard that there is a king who is getting born. And he went like that he may switch off that star. Because he knew that this person who is calling themselves a king, there before, there will be a great man. And it's possible that they may take me off my throne.
Akatangazia wanganga, akatangazia watu wote ya kwamba kwa sababu tumekosa Yesu,
And he announced to everybody that because we missed Jesus,
baanze chinja watoto wadogo, kwa sababu Yesu alikuwa amekimbizwa Misri.
to start to cut off the heads of babies. Because Jesus went to Egypt.
Vile vile wachawi na walozi
In the same way, the witchcrafts,
wakati wanaona kisi utakuwaka, ulimwengu wa nguvu ya giza inanyang'anya ile kitu ndani mwako.
when they see who you will become, the spiritual realm of darkness takes away that star from you.
Bakiona ya kwamba nyota yako utakuwa mhubiri mkubwa, bana kunyang'anya.
And as they see that your star, you'll be a great preacher, they steal it.
Banaona ya kwamba utakuwa mchuruzi mkubwa, bana kunyang'anya.
And as they see that you be a great businessman, they take it away.
Banaona utakuwa daktari siku moja, bana kunyang'anya.
And if they see you be a doctor, they take it away.
Nakumbuka zamani wakati wa Farao, Farao aliona nyota ya Waibrania, akaambia banganga, aba Waebrania bakizala watoto wanaume muanze kuwachinja.
I remember the old age, in the time of Pharaoh. Pharaoh saw the stars of Hebrews. And then he told the doctors, these Hebrews, when they give birth to me, start cut their head off.
Ni kwa sababu Farao aliona kesho hawa Waebrania wanaweza kututawala.
It's because Pharaoh saw their future, that these Hebrews, they may reign over us.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Leo ndani ya kanisa watu wengi balishabeba nyota yapo, lakini maombi yetu ya leo utaambia Mungu akurudishie nyota yako.
Today in the church, so many people, they have stolen their star. But my prayer today, you tell God to bring back your star.
Na mtu mwenye ananyang'anywa nyota hawezi kumsahau, anabakiaka tu mtu wa historia.
And someone they've stolen a star from, you can't forget them. They just remain people in history.
Sasa mimi nilikuwa mchuruzi mkubwa, msinidharau.
I was a great businessman, don't forget me.
Maana anabakilia tu historia tu.
They remain in stories.
Sasa leo uko wapi?
And today, who are you?
Unasema ulikuwa mchuruzi mkubwa.
You were a great businessman. Who are you now?
Si mimi nilikuwa naimba mbele watu wanaanguka.
I could sing before and people could jump.
Anabakilia tu mahistoria.
They remain in stories.
Zamani nilikuwa nahubiri watu wanaanguka, watu wanalia.
Before I could preach and people could fall down and people could cry.
Sasa leo jua nini tena hubiri yake?
But right now, why are you not preaching and people don't cry and people don't fall down?
Watu wanalia na watu wanaanguka.
Nyota imekwisha nyang'anywa.
A star has been taken away.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Mtu mwenye alinyang'anya nyota anabakilia tu mahistoria.
And someone they have stolen a star from, they remain in the past.
Mbele ulikuwa hivi, lakini leo uko hivi.
Yesterday you were like this, but today you are like this.
Mbele ulikuwa hivi, lakini leo uko hivi.
And yesterday you were like this, but today you are like this.
Elewa ya kwamba nyota yako imefunikwa, nyota yako imezimishwa.
Understand that your star has been covered. Your star has been switched off.
Na wengi ndani ya kanisa walikuwa na makarama na vipawa, lakini ile karama ikuwake tena, ile vipawa ikuwake tena.
And in the church, they had gifts and talents. But that gift doesn't exist anymore. Those gifts doesn't exist anymore.
Mbele ulikuwa unalamuka zerwere unaomba,
Before you could wake up midnight and start to pray.
lakini leo ulamke tena.
But today you no longer wake up in the morning.
Mbele ulikuwa unafunga, lakini Mkristo anamaliza mwaka mmoja fungake.
Before you could fast. But a believer is spending a year without fasting.
Mbele ulikuwa na karama ya kutabiri, lakini hautabiri yake tena.
Before you could prophesy. But today you no longer prophesy.
Mbele ulikuwa mchuruzi mkubwa, lakini ukigusa kitu hakifanyikiwake tena.
Before you could be a great businessman. But today if you touch something, it doesn't succeed.
Nimekutangazia siku ya leo, Mungu arudishe nyota yako.
I'm announcing to you that today, that God may bring back your star.
Mungu arudishe nyota yako.
That God may bring back your star.
Mungu arudishe nyota yako.
That God may bring back your star to you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Watu wengi wamekwisha kukauka kwa kweli.
So many people, they are now getting dry.
Ni wewe mwenyewe unajua kama waliiba nyota yako.
You know yourself that they stole your star.
Eske utuma ungali unaifanya jinsi ulikuwa unaifanya mbele?
Are you doing the ministry the way you were operating before?
Kazi yako ilikuwa ya mafanikio sa vile ilikuwa mbele.
Your work, what is it successful than it was before?
Zamani ulikuwa tayari mkubwa, watu walikuwa na kutafuta.
Before you were a great tailor. People could search for you.
Jiulize kwa nini leo utafuti wake.
Ask yourself, why are people not looking for you today?
Zamani ulikuwa mganga mzuri, ukigusa watu wanapona, lakini leo watu wanaanza kukufia yako.
Before you were a good doctor. If you touch people, they get healed. But today people are dying in your hands.
Zamani ulikuwa mwalimu mzuri, lakini leo ukiingia kwenye madhabahu kanisa inasinzia, pengine wanatoka.
Before you were a good teacher. But as you step at the pulpit, people start to sleep. And other people are living out.
So jua nini ile mafuta haiko tena.
Why that anointing is still not existing?
Gundua ya kwamba kuna kitu umenyang'anywa, kuna kitu wanafunika.
You need to know that there is something they've stolen from you. There is something they've covered.
Na leo utaambia Mungu, nahitaji nyota ile uirudishe tena, uiwakishe tena, iwake, na wakati inawaka ivutie tena watu wengi.
But today, you will tell God, I want that that star may come back again, that it may shine again, that it may shine. And as it shines, it may grab up so many people around you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Holy Spirit, angalia fasi ambayo shetani anawateka nyara ili mpate tena kurudia.
The Church of Holy Spirit. Look at where the devil is taking you in captivity so that you may come back again.
Je, mungali na upendo?
Are you still having love?
Shetani asipate nafasi.
Do not allow the devil to get a space.
Vitu ya unafiki ndani ya kanisa, vitu ya unafiki.
Sorry? Things of hypocrisy in the church.
Wakristo wengi ni wanafiki na watumishi wengi, lakini angalia kile ambacho shetani amewanyang'anya kwa kanisa hii.
People are hypocrites. And so many servants. But look at what the devil has stolen to the church until you come back, so that you may come back to him.
Mupate tena kurudia, mupate tena kurudia, kwa sababu wakati Mungu amekuwa, yale yote hayako tena.
Because when God is, everything can't exist anymore.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jana wakati
Yesterday
nilikuwa nikiomba Mungu kwa ajili ya kanisa hii, kwa kweli Mungu alianza kunifunulia mambo mengi na akanionyesha kwamba kanisa upendo tena hakuna.
while I was praying for this church, and I was telling God, God started to reveal things to me. And he showed me that the church, we no longer have love.
Ndio maana leo napenda niwaambie, ingawa shetani amenyang'anya upendo ile, mpate tena kuirudisha.
That's why I'd like to say that the devil has stolen love from this church, that it may come back again.
Watu hawazifanya huduma na wako wanafiki, wanaimba korale moya na wako wanafiki, wanaomba maombi moja lakini wako wanafiki.
People can minister, yet they are hypocrites. You can sing in the same choir, being hypocrites. They are praying the same prayer, but they are hypocrites.
Lakini Mungu akaniambia, shetani lile ambalo amewanyang'anya mpate tena kulirudisha.
But God is telling me that the devil, what he took from you, that you may get it back again.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen, amen.
Amen.
Unaona mara mingi shetani anatumika hivi, akishaona
You see, so many times the devil works in this way.
When he sees a star of Brother Meshach, and when he sees his star, if Meshach
nyota ya ndugu Meshaki, na wakati anaona nyota yake, kama Meshaki hana maombi ndani mwake, shetani anainyang'anyaka
doesn't pray, the devil can take it away
wala anaizimisha.
or he switches it off.
Njoo na Meshaki zamani alikukisi alikuwa anafanyikiwa mkipaji yake, ile mafanikio haitakuwa tena, anabakia tu kikongolo na anabakia tu mtu wa historia.
That's why you see Meshach before, the way he was successful in his singing, that success will not exist anymore. He remained just an empty toy, and he remained in stories.
Kisha sasa shetani anafanya hivi.
And then what the devil does,
Kuna wale wanaenda kule kwa Freemasonry.
there are people who go to Freemasonry.
Sasa anaenda kule, mtu fulani anakia hitaji apate kipaji fulani.
And as they go there, someone wants to get a certain gift.
Shetani anatoa kipaji ile alinyang'anya Meshaki, anaipatia ule mtu.
And then the devil take that thing that he's stolen and he give it to that person.
Sasa pale watu wanatumikisha kile vipaji ambavyo vilinyang'anywa kwa watu wengine.
So such kind of people, they are using those gifts that was stolen from other people.
Mwana ile nyota na sufrira, lakini mtu mwingine anakuwa anatumika mnyota yake.
And someone who got that star is suffering, but someone else is working and operating through their star.
Mnaona shetani si anakuwa mjanja.
And you see how the devil can be clever.
Njoo na wewe nyota yako ikikufanyikisha, maisha inabakia mateso, lakini mtu mwingine njoo iko anatumikia kunyota yako.
Yesterday your star could make you successful. Your life remain of sufferings. But another person is operating in your star.
Ni kwa sababu shetani alikunyang'anya.
It's because the devil took away your star.
Ndio maana batu ya nyota banatesekaka sana.
That's why people got a star, they suffer a lot.
Ukuangalia bien, ukiona uko na mtoto mwenye anazoea gonjwa gonjwa, ule mtoto yuko na nyota kubwa.
Look well. When you see a child who always gets sick, that child got a big star.
Batoto vile wanazoea kuwa na nyota kubwa sana, kwa sababu shetani iko anampiganisha, kwa sababu anaona nyota yake, anajua mtu akikomala atafanya kitu kikubwa.
They got a big star. Because the devil is fighting against them. Because they are seeing the star. And they know that if this person grew up, they will do something amazing.
Angalia badada bengi, unaangalia badada bengi bene banateseka.
Look at so many girls.
Angalia badada, alienda kwa muyomba banamtesa, alienda kwa shanga banamtesa, pale wanazoea kuwa na maisha mazuri sana.
So many girls who are suffering while they're young. They go to the uncle, they make them suffer. To the auntie, the same. They don't have always a good life.
Shetani anapenda ile awasumbue na kuwatesa, kwa sababu anajua kitu pale kesho atakuwa namna gani.
The devil wants to disturb them because he knows that something, that tomorrow, who they will be tomorrow.
Ndio maana siku ya leo maombi ambayo tunaanza ni kuambia Mungu, nahitaji nyota yangu uichunge.
That's why today, the prayer that we pray is telling God, I want my star, that you keep my star.
Na wao ambao walishanyang'anya nyota yako, ambia Mungu, nahitaji nyota yangu iangae.
And do you to whom they have stolen the star, you need that your star may shine over again.
Nyota ya uimbaji, nyota ya kuhubiri, nyota ya commerce, nyota ya kufundisha, nyota ya kupiga ngoma, nyota mbalimbali ambazo zimekwenda ni mwangu, upate tena kuzirudisha.
In singing, through preaching, a star of business, a star of teaching, a star of playing drum. So many stars that have gone behind me, that you may bring them back again.
Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Amina.
Amen.